Asalamu alaikum kwa mara nyingine tena, mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, tunakamilisha kipengele chetu cha mwisho cha mgeni kwa siku ya leo ya Alhamis ya tarehe 25 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2020. Kama ambavyo nimekuambia awali, tutamfahamu muda mfupi ambaye leo amekuja kutembelea ama kupata baraka zake. Kwanza tuanze kwa kusalimiana mimi naye, alafu nitampa nafasi ya kukusalimia wewe ambaye unatutazama. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Habari za majukumu?
Salama, alhamdulillah.
Mambo kwa ujumla?
Safi.
Hongera sana na karibu katika studio zetu.
Asante sana, nashukuru. Asante, nashukuru.
Nikupe nafasi nayo ya kumsalimia mtazamaji wetu ambaye anatutazama. Utajitambulisha jina lako na nafasi yako yote ambayo unaitumikia katika taasisi ama serikali ama popote pale. Karibu.
Kwa majina naitwa Laila Burhani Ngozi, ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa.
Leila Burhani Ngozi, miongoni mwa majina yenye nafasi kubwa katika mji huu wa Unguja ama katika jiji hili la Zanzibar. Leo amekuja kutembelea hapa. Nikwambie kwa mara nyingine tena karibu na jisikie uko nyumbani hapa.
Asante sana, nashukuru.
Twende huku huku. Leila, jina lako pamoja na nafasi yako, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, mmoja katika wasaidizi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Chama cha Mapinduzi. Tupo katika mchakato sasa hivi wa kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi. Sasa hivi tupo ya urais na ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar. Wimbi kwa upande wa Zanzibar hili ambalo limejitokeza kwa makada wa CCM kuchukua nafasi, pengine ukiwa mjumbe wa halmashauri kuu unalizungumziaje kidogo?
Nikiwa mjumbe wa kamati kuu, wimbi hili ambalo limejitokeza kwa sasa, kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza kwa sababu kama tunavyofahamu ndani ya chama chetu demokrasi imetawala sana. Kwa hiyo na kila mtu ana haki ya kuchagua, kuchagua lakini pia kuchaguliwa. Kwa hiyo niwapongeze, lakini hapo hapo katika wimbi hilo jinsi walivyojitokeza, mimi niwaombe au niwaombe wachukue tahadhari, kwa sababu kujitokeza kwao wengi hivyo inaweza ikapelekea kukawa kuna magrupu mingi. Waangalie tu kwa sasa hivi, kwa mfano kama imefikia watu 22, wajue kwamba chama ni hichi kimoja, ni Chama cha Mapinduzi, sio kama wale wote kila mmoja na chama chake. Sasa wajue kati ya wao ni lazima mmoja hapo ndo atachaguliwa kwenda kupeperusha bendera hiyo ya Chama cha Mapinduzi. Basi hao wengine ambao watakuwa hawajachaguliwa au hawajabahatika wasitumie yale magrupu ambayo wako nayo tukaanza kugawanyika, bali wawe tuwe kitu kimoja, waweze kusema na watu wao ambao walikuwa na support au wanahisi wao wanafaa kwa ajili ya kumsupport yule ambaye atakuwa tumemchagua.
Haya, sasa tuende moja kwa moja, na hasa kwa sababu wewe ni mwanamke na katika kipindi cha nyuma viongozi mbalimbali, manake katika vyama na ikiwemo serikali, kulikuwa kuna harakati nyingi za kuwashawishi wanawake, kuhamasisha wanawake kugombea nafasi za uongozi. Jana tumeshuhudia wawili nao jana wawili na mmoja watatu sasa hivi wamefikia kati ya hao ambao wamechukua nafasi.
Watatu. Jana wawili na yule mmoja watatu.
Pengine mlitegemea kwamba wangefikia watatu na kwa nguvu ambayo inaendana na ile nguvu ambayo mlichukua katika kuhamasisha wanawake kugombea nafasi.
Kwanza niwapongeze wale wanawake ambao wamethubutu, naamini wamehisi wanaweza, wamejiamini, wakaenda kuchukua fomu. Lakini na imani wanaweza wakajitokeza wengi hivyo. Hilo tulilitegemea kwa sababu kwanza tumpongeze Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuaminisha wanawake, kwa kumchagua Mama Samia kwenda kuwa makamu wake wa rais. Lakini sio hivyo, hata kwa upande wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ambaye ndio rais wetu alituaminisha kuwa wanawake tunaweza. Katika wizara nyingi aliwapa wanawake na wengi wao wamekuwa wamefanya vizuri. Kwa hiyo hili la wanawake kujitokeza katika kugombea hii nafasi ya urais, nilikuwa nategemea kwamba wanaweza wakajitokeza kwa sababu tunaona tunaweza na sisi.
Unafikiri pengine kwa nini yale majina ambayo tuliyategemea, majina makubwa makubwa ambao ndio hivyo wamepewa dhamana katika nyadhifa za serikali, sasa hivi wapo kimya? Hii inatoa taswira gani?
Siwezi kuwasemea sana kwa sababu nahisi muda bado, huenda wanasubiri au yani sijajua, kwa sababu tarehe tunazo bado, nafikiri tusiwasemee, wanaweza wakajitokeza pia.
Ndio.
Na mtazamaji wa Zinjibar TV, ni matangazo yetu ya moja kwa moja na tupo katika kipengele hiki cha mgeni, na leo ambaye ametutembelea hapa ni dada yetu Leila Burhani Ngozi, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Tupo naye hapa tunabadilishana mawazo mawili matatu. Turudi sasa kwenye chama. Nyinyi mmemsaidia rais kwa kiasi kikubwa wa Zanzibar na wa Jamhuri ya Muungano katika hili. CCM sasa hivi kuelekea kwenye uchaguzi ipo vipi?
Kusema ukweli, CCM sasa hivi kuelekea uchaguzi ipo vizuri, tena ipo vizuri sana, kwa sababu tumeona utekelezaji wa ilani umefanywa kwa asilimia zaidi ya 100 kwa upande wa bara, lakini hata kwa upande wa Zanzibar tunaona miradi mikubwa mikubwa mbalimbali ambayo imetekelezeka kwa 100%. Lakini kuna vitu ambavyo pia tumetekeleza ambavyo pia vilikuwa havipo ndani ya ilani, ambavyo vilijitokeza tukahisi kama changamoto kwa wananchi wetu, lakini pia tumeyafanya. Kwa hiyo naweza kusema tuko vizuri zaidi ya sana.
Na pengine Mheshimiwa Rais akikuita siku moja akikwambia kama umenisaidiaje wewe katika utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi, unamwambiaje?
Kikubwa kwa sababu mimi mjumbe wa kamati kuu ni msimamizi wa shughuli za Chama cha Mapinduzi za kila siku. Na ninapokuwa msimamizi wa shughuli hizo ni pamoja na kusimamia utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo tunaamini serikali hii ambayo ipo madarakani ni serikali ambayo tumeiweka sisi Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo yale yote ambayo yalikuwa yanafanyika, sisi wajibu wetu kusimamia vyema, kama kuna dosari tuwakumbushe waweze kuyafanya vile ipasavyo, lakini kama kutakuwa kuna shida zaidi ya vile tunaweza tukapeleka sehemu nyingine husika. Kwa hiyo mimi naweza kusema pia nimesaidia, kwa sababu kama nilikuwa na uwezo wa kwenda kukumbusha kama hapa mbona mambo hayaendi sawa, na baadaye akaenda vizuri, ni msaada mkubwa kwangu kwa Mheshimiwa Rais.
Kuna vyama vya upinzani ambavyo vinawalaza hofu hivi wakilala sasa wanafikiria kwamba uchaguzi pengine tunaweza tukapapatuana papatuana.
Yaani vyama vya upinzani ambavyo sisi hakuna hata kimoja. Hapa ni CCM tu.
Kwamba ukiachilia mbali kwamba utekelezaji wa ilani, lakini unajua katika vita, katika kupigana unaweza kupigana na mtu mdhaifu, na unasema wakati mwingine siasa na siasa zetu hizi zina fitna fitna yake. Pengine wao vyama vya upinzani viko kimya kimya, unaweza kuona kama nini, mnalala kwa hofu. Kwa hivyo
Hatulali kwa hofu kabisa, kwa sababu wananchi walichokuwa wanakitaka ni maendeleo na maendeleo yamefanyika. Tutakuwaje na hofu? Na tumetekeleza zaidi ya 100% kama ninavyokuambia. Hatuwezi kulala na hofu. Hamna hata chama kimoja ambacho kinatunyima usingizi. Tumejipanga na tuko vizuri na tutashinda zaidi ya 100% inshallah.
Wewe unajua kuimba?
Kidogo sio sana kwa sababu sio msanii.
Kuna chochote kile ambacho CCM sasa hivi wameanzaanza katika ile mambo tumejipanga mwaka huu wataisoma.
Yani zaidi ya hiyo, kwa sababu wasanii wengi kila mmoja amekuwa anatamani kutuimbia. Lakini hata wewe vile nikwambie, kama kutakuwa kuna mtu anagombea au unajua sa kati ya huyu na huyu, mara nyingi mtu unakuwa unakwenda kule ambako unahisi huyu ataweza kwenda kushinda. Sasa jana pia nilikuwa nasikiliza nyimbo na mwisho nikamwambia mume wangu, da, hatari, naona wasanii wote wamehamia kutuimbia. Wao nafikiri ni kwa nini? Kwa sababu wameona tuna mwelekeo na hakuna. Kwa hiyo nyimbo ni nyingi, ukiacha hizo ambazo tumezizoea, ziko nyingi sana.
Tupo kwenye hizo mbio sasa hivi, maanake ndio kikubwa ambacho tunakizungumza. Wewe binafsi pengine una mpango wa kutangaza nia katika nafasi yote pengine ya kugombea?
Hapana, mimi sina mpango huo kwa sababu nimeaminiwa, nimepewa nafasi kubwa, kwa hiyo bado naamini nitaendelea kukitumikia Chama cha Mapinduzi. Muda baadaye mbele ukifika, kwa sababu miaka bado inaruhusu, ni uhai na uzima tu niwe nao na afya njema, siku zipo, lakini kwa sasa niko nataka kuendelea kukitumikia Chama cha Mapinduzi.
Kuna kitu kimoja muhimu sana ambacho mimi kidogo kinakuwa kinanishangaza. Asilimia kubwa ya wapiga kura au hata ukifanya tathmini wanawake ndio wengi, lakini unakuta mgombea wa Chama cha Mapinduzi pengine mwanamke, au mgombea wa chama chochote mwanamke anashindana na mwanamume, na wapiga kura kwa asilimia kubwa ni wanawake. Ungelisemeaje hili au wewe unalizungumziaje?
Hili kidogo linakuwa lina shida saa nyingine kwa upande wetu sisi wenyewe wanawake. Yaani tumekuwa mara nyingi, sijui inakuwa kitu gani. Sijui, yani sijui ubinafsi saa nyingine, kwa sababu hivyo kama unavyosema sisi tuko wengi na tuko wengi kweli, na ambao wanajitokeza kwenda kupiga kura ni sisi. Sasa sometimes tuna zile chuki tu za kawaida, yani unamuona afu unaanza kusema why fulani, kwa nini asiwe mtu fulani? Unamkuta mtu ana hiari akamchague mwanamume, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo hapo hapo mimi nitoe wito kwa wanawake wenzangu, Tupendane jamani, tusapotiane, kwa sababu sasa hivi tunaamini tunakoelekea kila siku sisi tunalilia 50 kwa 50, lakini kama tutakuwa hatuna mapenzi sisi wenyewe kwa wenyewe hatutozipata, kwa sababu sisi wenyewe ndio tunakuwa vikwazo kufika pale ambapo tunahisi tunatamani kufika.
Ndio.
Hivyo basi niwape shime wanawake wenzangu, tuache kuchukiana, zile chuki ambazo hazina mpango, yani tupendane, tunyanyuane.
Tugusie kidogo jambo ambalo katika taifa letu limekuwa likituumiza wengi, suala la vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake na watoto. Ni kwa kiasi gani Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa halmashauri kuu mmelifanyia kazi hili ili kuona tunalipunguza na hatimaye kuliondoa kabisa?
Kwa upande wetu tumelifanyia kazi sana, lakini unakuta swala hili, yani watu wanasema Waswahili sijui swala mtambuka au ni swala ambalo utekelezaji wake kidogo unakuwa unatupa shida, kwa sababu unapokwenda sehemu labda mtoto amefanyiwa kitendo cha udhalilishaji, sasa ile kesi yake inakuwa ngumu kweli kwa ngumu, kwa sababu unakuta aidha mtoto huyu akafanyiwa na ndugu wa karibu au ni jirani au ni watu ambao wanajuana. Sasa kuliamua hilo inakuwa shida, kwa sababu hata juzi tu mimi hapa nimepata simu huku kwa Zanzibar, kuna mtoto kafanyiwa kitendo cha udhalilishaji vibaya tu, mtoto mdogo wa kike kafanyiwa na wanaume wawili, tena wote ni wadogo, lakini walivyoipeleka ile kesi kuanzia polisi pale alianza kuwababaisha, nikamwambia mimi niko mbali, nikija nitalishughulikia. Sawa, nimerudi nimepiga simu, nimewauliza, wakaniambia ndo amesema kesho wataenda kuangalia hiyo sehemu. Sasa mimi mwenyewe hapo nikaona tayari kuna shida, inawezekana tayari wale wameshaongea wazazi na wazazi, kwa hiyo wanayafifilisha fulani na kile kitu. Unajua kila kitu kiwepo na ushahidi, mtu aweze kusimamia. Kama mzazi au yule mhusika atakuwa tayari, yani atakuwa tayari kupewa msaada au kutolea ushahidi vizuri, haya mambo angeenda vizuri, lakini issue inakuja hapo tu, na ndio maana inatupa shida. Lakini tunaamini kwa tunakoelekea basi tutajitahidi. Kikubwa hapo ni elimu, na elimu naamini wanapatiwa, lakini sasa ndio inakuja wandugu wa fulani wa nani, hiyo ndio tatizo.
Tukiwa tunaelekea ukingoni mwa mazungumzo yetu, ni kwamba inakuwa inatokezea hasa katika kipindi hiki, hata kipindi cha nyuma, utasikia mwakilishi pengine afahamiana na mbunge, mbunge afahamiana na wakilishi. Hili nalo mmelifanyia kazi vipi na likoje sasa hivi, na hasa tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi?
Hilo kweli nakiri au nikiri kwamba linakuwa lina shida, na mimi upande wangu huwa najiuliza sana kwa sababu kila mmoja na nafasi yake, lakini hata siku ambayo wamekwenda kuchukua fomu kila mmoja alijitathmini akajipima nafasi gani anaweza kuifanyia kazi. Kwa hiyo mtu anachukua. Sasa inakuja inakuwaje baadaye wakishapata haya madaraka, wakati wa kutekeleza majukumu yao inakuwa shida. Kikubwa nachokiona mimi ambacho nakiamini na kwa sababu ninakijua, wapambe wale sasa. Mtu ataanza, oh, kwa nini mwakilishi hapa tunamuona, mbunge hatumuoni? Tunasahau kama mbunge anatekeleza majukumu yake wapi? Bara. Na anapata huo muda ambao akiupata huwa anakuja mwingine, lakini pia inaanza kuleta shida. Sasa unakuta kuna watu hawa wa mwakilishi, hawa wa mbunge. Kwa hiyo hawa wakisema hili, hawa wanasema hili, sintofahamu inakuwa inaanzia hapo. Lakini sio wabunge wote na wakilishi ambao wana shida, kwa sababu kuna baadhi ya majimbo wako vizuri mwakilishi na mbunge. Kwa hiyo nafikiri wameamua kuacha wapambe wanasema, na usipowasikiliza nini wanakisema, mtaweza kufanya kazi kwa pamoja. Kikubwa ni kuambizana, lakini kuelewana na kutekeleza yale ambayo kila mmoja kwa mustakabali wa majukumu yake ambapo anatakiwa kufanya.
Kuna kitu chingine ambacho kinajitokeza, wananchi wanakuwa wanasema wakati mwingine wabunge wale au mwakilishi baada ya miaka 5 ile ndio hakuja kuonekana, na halafu pengine jina lake linarudi kuja kugombea tena, na ikisha kufikia hatua ile manake unatakiwa watu unaona hawatizami tena mtu, wanatizama chama. Na hili nalo kwenye chama litazungumzwa, inakuwa kwaje hii?
Hilo kwanza. Shida nyingine zinaanza kwa wenyewe wananchi. Anajua kabisa na analalamika kwamba mbunge au mwakilishi hatujamuona, anakwenda huko akirudi atufanyie kitu, anasubiri dakika za mwisho, anakuja kuomba ridhaa tena, au dakika mwisho ndo anafanya kazi ile aonekane kafanya. Lakini nani ambao wanamchagua? Si ni wao? Yaani wanasahau, wanatakiwa sasa hivi wao wenyewe wajidhatiti na wawe makini katika kuchagua watu ambao wanawahisi watafaa na wataweza kuwaongoza, lakini kuja kuwaletea maendeleo. Kama mtu ameshaona huyu mwakilishi au mbunge hakutufaa hiyo miaka 5, ni wao sasa siku ya kura za maoni wataamua nani wanamtaka.
Sitaki hii una hiari kujibu na kutokujibu, isije ikawa likaleta shida, lakini ungependa rais awe nani, mwanamke au mwanamume?
Siwezi nikasema hivyo kwa sababu mimi niko katika vikao vya mwisho vya maamuzi, muda utafika, utaniuliza baadaye huko baada ya kuwa tusharudisha nani moja.
Maanake inawezekana ikaja ikawa huyu anataka iwe hivi, maanake si unajua wakati mwingine vitu vingine, ndio maana nikakwambia hili kama unahisi halitaleta shida.
Mimi nataka rais mwadilifu, kiongozi ambaye ataenda kutupeleka mbele ambapo tunahisi yale matarajio yetu, ambaye ataweza kwenda kutuongoza vile ambavyo tunahisi, kwa sababu waangalie marais ambao waliokuwepo. Dr. Ali Mohamed Shein anamaliza muda wake akiwa ametuongoza vyema tu kabisa na akafanya mengi mengi makubwa. Lakini hata kwa upande wa bara Dr. John Pombe Magufuli amefanya vizuri na uongozi wake wote tumeona. Basi natamani yani, natarajia kupata viongozi wa aina hiyo, akiwa mwanamke, akiwa mwanamume, yoyote, lakini nimpate kiongozi ambaye atakuja kutuwakilisha vyema.
Unafikiria unataka uwe wapi wewe baadaye?
Pakubwa zaidi ya hapa inshallah, Mwenyezi Mungu akipenda.
Kuna kigezo chochote cha kiongozi mwanamke ambaye duniani au Tanzania una husudu utendaji wake, pengine uwe kama yeye?
Mama Samia Hassan Suluhu.
Hongera sana.
Asante.
Nikupe nafasi ya mwisho ya kusema chochote katika kumalizia kipindi chetu.
Mimi ni waombe wa Tanzania kwa ujumla, lakini pia kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu mimi naamini kwa upande wa bara, yani sisi hatuna uchaguzi, tunasubiri siku ifike Dr. John Pombe Magufuli tumkabidhi kijiti, kwa sababu hakuna wa kupingana naye. Lakini kwa upande wa Zanzibar tuwe makini, lakini sio tu kwa upande wa urais, lakini hata kwa wabunge, wawakilishi pamoja na madiwani tuwe makini katika kufanya uchaguzi huo. Lakini Watanzania tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Tunakuwa tunapenda, tunatamani, tunafurahia, fulani basi kafanya vizuri vizuri, lakini ile siku ya kupiga kura tunakuwa wazito kidogo. Hebu mara hii tujitokeze kwa wingi, tuende tukamalize kazi, maana najua tulishamaliza siku nyingi tu, lakini tujitokeze tuende tukawaonyeshe nini sisi CCM tumejipanga, lakini wananchi wanatupenda kiasi gani.
Nikushukuru kwa mara nyingine tena, lakini pia nikupongeze sana na nikuombe kwamba isiwe mara mwisho kuja kututembelea.
Asante sana, nashukuru.
Ukipata nafasi uje hapa tubadilishane mawazo, tunaamini tutajifunza mambo mengi kutoka kwako.
Inshallah sana, asante, na mimi nawashukuru pia.
Asante. Asante. Na mtazamaji wa Zinjibar TV, ndo tunakamilisha kipengele chetu hicho cha mgeni, na kama pengine umetukuta katikati ni mheshimiwa mjumbe wa halmashauri kuu ya wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, Leila Burhani Ngozi.
Mjumbe wa kamati kuu, yes, ya halmashauri kuu ya CCM Taifa.
Mimi jina langu ni Bakari Mshauri, niwatakie kila la kheri na tuendelee kuangalia Zinjibar TV.